For the public consumption. Gentleman is here.
Kwenye kesi kubwa ambazo amewahi kufunguliwa rapper Kanye West, huenda hii ni kubwa zaidi, na hii ni kutokana na moja ya urembo ambaye amewahi kufanya naye kazi kama msaidizi aitwaye Lauren Pisciotta kumfungulia mashtaka rapper huyu na kudai kuwa alinyanyaswa kingono na mambo mengine mabaya ambayo alifanyiwa kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi na rapper huyo. Kwenye shtaka ambalo Lauren amelifungua, ameeleza kuwa yalikuwa ni OnlyFans model, yani alikuwa na page yake huko na alikuwa akitengeneza pesa ndefu tu kwa mwaka zaidi ya dola milioni 1, na alikuja kuajiriwa rasmi na rapper Kanye West Julai mwaka 2021 baada ya kukutana naye kwenye masuala ya mitindo na mavazi, so akavutiwa naye na kuhitaji kufanya naye kazi, na alikubali kufanya hivyo, ikiwemo pia kwenye kazi za kimuziki kama album ya Donda, takriban nyimbo 3 ameweza kuhusika. Lakini sasa mwaka mmoja baadaye Kanye West alimtaka mrembo huyo kubadilika. Kwanza alimtaka aifute akaunti yake ya OnlyFans na kumpromise kuwa atamlipa kiasi cha fedha dola milioni 1 kama sehemu ya compensation kila mwaka kwa hicho kitendo ambacho atakuwa amekifanya, yani kufuata matakwa ya Kanye West. And mrembo huyo alikubaliana hilo, akaifuta akaunti yake, lakini ilikuwa ni tofauti kwa sababu hakulipwa hicho kiasi, na badala yake Kanye West akaanza kumtengenezea mazingira ya kutaka kukutana naye kimwili. Kwanza alianza kumtumia messages zinazohusiana na masuala ya kingono, akitumia maneno makali sana ambayo hapa siwezi nikayazungumza, lakini miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akimfanyia ni pale ambapo walikuwa wakizungumza kwa njia ya video, yani Zoom meeting. Kanye West alikuwa akijichua mbele yake, yani mbele ya huyo mrembo, na hivi ni vitendo ambavyo vilikuwa vikimnyanyasa kisaikolojia mrembo huyo ambaye ameeleza. Ukiachana hilo, Kanye West alikuwa akimtumia video za ngono na hata picha na hata video za baadhi ya warembo ambao aliwahi kukutana nao kimapenzi. Sasa kwenye huo mwaka 2022 mwezi Oktoba, mrembo huyu alifutwa kazi na Kanye West kinyume na makubaliano, na Kanye West alimwambia kuwa atamlipa compensation ya kiasi cha fedha dola milioni 3, lakini muda mrefu ulipita na hakuwahi kulipwa kamwe. So kwa sasa amefungua shtaka hili kwanza akidai fidia kiasi cha fedha ambacho alipaswa kulipwa, lakini kuvunjiwa mkataba kinyume cha sheria, mazingira mabaya ya kazi na hata kunyanyaswa kingono na rapper Kanye West. Taarifa hii imekuwa reported na TMZ ambao wameeleza kuwa licha kujaribu kutafuta upande wa pili, yani upande wa Kanye West, hakuna jibu lolote ambalo wameweza kulipata. Hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa kumhusisha rapper huyo. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get